Yote kwa yote, kwanza namshukuru sana sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, nikiwa kama balozi wa Grant Care pasi na shaka yote. Ndio kama unavyoona ndugu yangu, tumefly wana Simba. Tumeenjoy, ndio unaona ligi ndio hiyo, tumeanza na target yetu ni kuchukua kombe ili hapa, ndio kama ulivyoona. Leo tulipiga kutokana na hawa jamaa Singida walikuja katika dharau, walikuja wiki moja, siko Dodoma, wamewahi hapa mjini, wakujua kama mjini sisi ndio Simba ndio tuko wengi. Kwa hiyo wamewakuta kama walivyowakuta, wale wapokea ndio haya uliowaona kilichowatokea. Tumewafunga wao Singida na tumewafunga vile vile wale wapokea, na kama ulivyoona tumepiga pilau ya mawe, kachumbari ya miba, pilipili ya misumari, juisi ya maji ya betri. Tumeenjoy wana Simba, ndo kama unavyotuona, wala tulingi kakaangu.
Dakika 90 ambazo zimekuwa na burudani kubwa sana kwa mashabiki jukwaani, mkishangilia namna ambavyo Simba wamecheza mpira mzuri kabisa ambao wamesema wameonyesha kiwango kikubwa tofauti na katika mechi ile ya kwanza. Kwa namna ulivyotazama performance ya wachezaji wapya walioingia na wa zamani, muunganiko wao na ujio wa kocha mpya, unadhani Simba hii inaenda kuwa Simba ya aina gani huko mbele?
Ndo manake hata ukiangalia sisi, ukiangalia kama mechi ya leo tulikuwa tuna kocha Mbrazili, wenzetu Singida wao walikuwa na raia tu wa Brazil, kwa hiyo ni vitu viwili tofauti. Sisi tuna kocha wa Brazil, wao na raia wa Brazil, ndo kama ulivyoona kilichotokea. Kwa kweli tumefarijika na Simba. Kwa hiyo nachokuangalia mbele ya safari, ukocha kuna kitabu chake fulani alikuwa amekisahau, Brazil alikifuata kakirudisha, ndo kama ulivyoona. Pira mwenyewe umeliona, mipasi mwenyewe umeona, mipasi hatari, mipasi imemwagika. Tumeenjoy wana Simba kama hivi kaka. Kwa hiyo unachotegemea sana sana mbele ya safari, atakayekuja na nidhamu tutampa dozi tu ya kawaida, lakini hawa jamaa Singida leo wamevamia, dozi sio yao, dozi kwa kuzipiga zile timu ambazo tunazocheza nazo klabu bingwa. Wao wameingia kichwa kichwa. Kwa ndo haya yaliyowakuta, ndo haya sana sana, ndo hivyo kaka. Kwa hiyo nashukuru sana. Nashukuru sana benchi langu la ufundi, nashukuru sana wachezaji wangu na viongozi wangu na pesa na chama Simba Sports. Mshikamano wetu ndo kama ulivyoona kakaangu hapa.
Kwa ujio huu wa mashabiki waliokuwepo uwanjani, lakini pia miongoni mwa hao alikuwepo afisa habari wa klabu ya Yanga Ally Kamwe, naye alikuja kutazama mechi, alisema anakuja kumtazama Bruno Gomez. Hii wewe ulivyomuona ulihisi nini kwake?
Mimi sina cha kuhisi sana sana yule unapomwongelea wale wenzetu kwenye mpira wapo sana sana propaganda na mambo mengine kama unavyoona, kama ulivyosikia tu juzi kati hapa kiwanja kimoja tayari washauziwa watu wawili. Kwa hiyo sisi na wao ni vitu viwili tofauti. Sisi tuko kwenye mpira na tunajua kitu gani tunachokifanya. Kwa hiyo ndani ya Simba Sports nafikiri mwenyewe unaelewa. Sio kwamba Simba unaona hapa, Simba Afrika nzima na dunia kwa ujumla. Kama unavyokuambia hapo jamaa zetu Arizona hapo Amerika nao walikuwa wanaangalia game leo kina Moze Ombeni pamoja na ndugu zake wengine Papa Baba Samia walikuwepo wanaangalia game, wacha wakina Hussein Alalei wa London walikuwepo. Kwa hiyo hii yote nategiza na ball tunalopiga Simba Sports. Hivyo kwa mfano ukiangalia kama game ya leo iliyopigwa Simba Sports, kwa mfano kama ndio ma TV labda anapelekwa kama kwenye hospitali aina yote, wagonjwa wanapatikana, inakuwa sio rahisi, inakuwa tiba mbadala kakaangu. Hii ndio Simba Sports yani. Tunajiamini mno, tunajielewa, tuko fire, tuko moto kakaangu.
Unasema Mzamiru amewaka.
Kawaida yake. Wewe sasa una kocha kama yule Mbrazili kakangu, unategemea nini? Hata mimi mwenyewe nikipata vifaa vya mazoezi Simba Sports nacheza mpira. Kocha Mbrazili kama yule kakangu unategemea nini? Sisi hatuna babla babla, hatuna magumashi, hatuna kitu cha aina yote zaidi ya maendeleo yetu ya Simba Sports. Hata hivi mnavyosikia tu kuna viwango sio vitano bora vya Afrika sio nini Simba Sports. Kuhusu TFF hapa tuko juu kivile kwa ajili ya Simba Sports. Unafikiri kwa ajili
Wanatamba kwamba pengine kubeba wao ligi tu kwa mara ya kwanza kwa msimu baada ya miaka 4 ndio imesababisha wao kupanda kwa ligi ya Tanzania kupanda nafasi.
wale wanaangalia vitu vingi, hata kama labda kiwanja kimoja unamuuzia watu wawili hapo tena unapanda kwa staili gani? Sio rahisi. Unaangalia vitu vingi. Simba Sports unaangalia Afrika Mashariki na Kati tuko nafasi ya ngapi? Duniani tuko nafasi ya ngapi? Juzi kati tumetoka kucheza na CSKA Moscow, unafanya masiala. Timu kama ile haichezi ovyo. Timu inacheza klabu bingwa ya dunia, unafanya masiala kakangu. Sisi na wale vitu vili tofauti. Sisi tunacheza mpaka na Sevilla hapa Lupaso, mwenyewe uliona. Tuliwapiga goli za kutosha, kocha wetu Uchebe akaona uwezekaniki, katoa wachezaji wote wakapata matokeo. Sisi ndio Simba Blaza. Kwa hiyo unapoongelea Simba Sports unaongelea vitu vingine tofauti. Ile sisi tuko basi tunacheza tu ligi hapa, tunacheza mpira hapa. Na ndio maana kila mechi unaona wewe, kila mechi tunacheza Simba Sports lazima utasikia kuna mchezaji wetu anaondoka pale uwanjani na machela. Lakini kama tukisema kwamba wachezaji wetu wasicheze cheze mirafu hii, mbona wengine wanakula za kutosha wenyewe? Dozi sio yao, lakini wamekula kwa staili, wamekuja kwa nidhamu waliokuja nayo, ndio kilichowakuta. Tumewa